Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni hiki ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Katika kutambua jitihada za viongozi na watumishi mbalimbali wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ndugu Yusuph Sadick Kallage ametoa tuzo za umahiri kwa baadhi ya viongozi na watumishi hao, ikiwa ni ishara ya kutambua jitihada walizoonesha katika utendaji wao wa kazi. Viongozi waliopata tuzo hizo ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema, mbunge wa Korogwe vijijini Timotheo Mnzava, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Goodluck Mwangomango, afisa utumishi halmashauri ya wilaya ya Korogwe Hellen Mbonea Mshana, lakini pia Yusuph Mwambakisye, mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Na hapa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Yusuph Sadick Kallage anaelezea sababu ya kutoa tuzo hizo za umahiri kwa baadhi ya viongozi hao na watumishi.
Upande wa viongozi tumempa tuzo ya utumishi uliotukuka Mheshimiwa DC Mwakilema kwa jinsi anavyotuongoza, ameisaidia halmashauri yetu ya Korogwe kutulia. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe nimejitahidi kwa kadri nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuifanya halmashauri itulie. Kwa Mheshimiwa Mwakilema kama kiongozi wetu na mkuu wa wilaya tumeshirikiana naye kwa mambo mengi sana, na ameendelea kutushauri na sisi tukimshauri, ameingia kwenye utawala bora. Kwa hiyo tumeona tumpatie Mheshimiwa DC tuzo ya umahiri kwa sababu amefanya halmashauri yetu na wilaya yetu imetulia. Tumempa tuzo Mheshimiwa Mnzava, mbunge wetu wa Korogwe vijijini. Kwa kweli mimi nataka nikwambie tumepata mbunge mzuri, tumepata mbunge mahiri, tumepata mbunge msomi, tumepata mbunge anayejitambua. Ameisaidia sana halmashauri yetu kuongea na wenzake, mawaziri na nini, lakini mwisho wa siku tumekuja kupata miradi ambayo inasaidia kuendesha halmashauri yetu. Ndio maana tumempatia Mheshimiwa Mnzava tuzo ya umahiri kazini. Tumempatia mkurugenzi wetu, ana mwaka mmoja tangu amekuja kwenye halmashauri yetu. Alifika hapa halmashauri tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka jana. Tumekaa naye takriban mwaka na mwezi kama mmoja hivi. Kwa kweli ameendelea kunisikiliza, ameendelea kunishauri, lakini amesaidia halmashauri yetu kukusanya mapato kwa 100%. Lakini amesaidia halmashauri yetu kupunguza hoja za ukaguzi ambazo zilikuwa zinatutesa kwenye halmashauri. La mwisho wa siku ameweza kuunganisha watumishi, ameweza kuunganisha madiwani. Tuko kitu kimoja sisi madiwani na watumishi, tunafanya kazi kwa pamoja bila kubaguana. Kwa hiyo hii tuzo itasaidia kuamsha chachu ya utendaji kazi kwenye halmashauri yetu. Tumeanza na mkurugenzi, tunaamini ataweza kuwasimamia kwa sababu yeye mwenyewe amepata. Na tunaamini vikao vingine kwa wengine wataingia kwenye kupata tuzo ya umahiri kazini.
Bi Hellen Mbonea Mshana ni afisa utumishi halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Mara baada ya kupata tuzo hiyo amesema,
Ili kufikia malengo kama mtumishi wa umma ana wajibu wa kutii maagizo au kufuata sheria, kanuni na taratibu. Kimsingi mtumishi wa umma anatakiwa kuwa mwajibikaji, mchapakazi, mwadilifu na kutii sheria zilizowekwa kwa mujibu wa miongozo ya nchi. Leo nimepokea tuzo ya umahiri katika utendaji kazi, hivyo tuzo hii imenipa chachu kama mtumishi wa umma. Hivyo nawasihi vijana wenzangu wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu za utumishi wa umma.
Shibila Saidi Shibila, diwani wa kata ya Makumba, amesema tuzo hizo zimekwenda sehemu sahihi, kwani viongozi hao wamefanya kazi nzuri.
Leo kubwa kwenye baraza tulikuwa na mambo zaidi ya matatu, lakini moja ya jambo kubwa ambalo tumelifanya leo ni pamoja na kutoa tuzo kwa viongozi.
Mpe ashike.
Kutoa tuzo kwa viongozi namna ambavyo na kama mlivyoona tuzo ambazo kwa mtazamo wangu mimi zitakwenda kuwafanya moja watumishi na viongozi waliopewa tuzo zile, tukianza na Mheshimiwa DC, ile ni kutokana na umahiri wa namna ambavyo anatuongoza katika wilaya ya Korogwe kwa ujumla wake. Lakini tumeona amepewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe pamoja na msaidizi wake ambaye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Ni tuzo ambayo kiuhalisia inakwenda kuonyesha namna ambavyo Mheshimiwa Kallage, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri wanatuongoza vizuri sisi madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Lakini kubwa tumeona kwenye tuzo ile pia kapewa Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa Korogwe vijijini.
Ile ni namna ya anavyopambania ushushwaji na kuzileta fedha nyingi za miradi katika jimbo la Korogwe vijijini. Kwa hiyo moja, nimpongeze sana Mheshimiwa Kallage, mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu pamoja na historia ya halmashauri hatujawahi kufanya tukio kama lile. Leo tumewapa viongozi tunzo, lakini tumewapa na watendaji tunzo. Maana yake ni chachu kwa sisi viongozi ambao tuko chini ya Mheshimiwa Kallage kuiga mifano ya namna ambavyo anaiendesha halmashauri, lakini kuiga kwa upande wa watendaji, kuiga mifano mizuri ya mkurugenzi wa halmashauri namna ambavyo anaiendesha halmashauri na kuisimamia halmashauri, lakini kwa upande wa DC kuiga utawala bora ambao mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya anauendesha katika wilaya yetu ya Korogwe. Jambo kubwa naomba niwahakikishie kwamba tunzo zile binafsi mimi kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira zimekwenda mahala pake.